Jambo kanisa la Bwana, kwa majina mi naitwa Lilian, niko Mkongomani lakini mi naishi Canada. Niko mshirika wa Vuka Yordani kutokea mwaka iliyoisha. Mi nakia shuhudia makubwa ya Mungu kuhusu fedha yenye baba alitangazaka juu ya kiwanja ya Vuka Yordani, juu ya kununua ile kiwanja ya Vuka Yordani. Ilikuwa siku ya Jumapili wakati baba alitangazaka juu ya kile kiwanja. Siku ya kufata ikakuwa siku ya matamko. Baba Bishop akasema alikuwa muofisi yake, Mungu akasema kila mtu wote mwenye iko nje ya inji ya Tanzania, Mungu mwenye ashakatendea makuna majabu kupitia Vuka Yordani, tutatoa sadaka. Ile sadaka Mungu ataigeuza itakuwa shukrani. Nilikuwa mkazini wakati ya matamko. Baba alikuwa kakishamaliza kuongea, tukafata ibada, ibada ikaisha. Wakati ibada ikaisha, nikasikia sauti ndani yangu, Mungu iko nasema nimutolee. Akanionyesha franga yenye nimutolee. Alikuwa kakisha nionyesha franga yenye nimutolee, njo ilikuwa kama makuta akiba yenye nilikuwa nayo. Haikukuwa fedha mingi, me ilikuwa ka akiba yenye nilikuwa nayo na mimi naitiaka pembeni pembeni, me ilikuwa ka fedha za kidogo, haikukuwa mingi sana. Na njo akiba yenye nilikuwa nayo ilikuwa kata ya kulipa kodi ya nyumba ya mwezi mmoja. Na kukazi kwa nilikuwa natumika, kazi ilikuwa kanaisha. Tulikuwa kanaenda kushomaje donge kazi naisha. Kulikuwa kanabakia juma moya turudie kunyumba, kazi naisha. Sasa ile franga yenye nilikuwa nayo pembeni, nilikuwa nasema saa kazi itaisha, ile franga njo yenye ndalipa kodi ya mwezi ijayo, na niko nachunga tena nitafute ingine kazi. Njo franga zenye nilikuwa nazo, haikukuwa za mingi, ilikuwa za kulipa kodi tu ya mwezi moja, na kazi ilikuwa niko naisha, sikukuwa na ingine franga, sikukuwa na ingine pesa. Lakini baba alikuwa akishamaliza ile matamko, nikasikia Mungu anasema nitolee zile franga. Nikajiuliza nikasema nikutolee zile franga. Sikuwazaka mingi, nikaita bank kwenye nilikuwa naweka ile franga za ile kodi ya ile mwezi moya, nikaita ile bank nikawaambia banitumie zile fedha wazitie mwingine konte yangu ya bank. Bakanitumia zile fedha, nikaenda zituma. Nikishaenda zituma, kukabakia 3 jours, kukabakia siku tatu, kazi kaisha. Nikaenda kunyumba. Nikaenda kunyumba sina fedha yoyote. Donge zenye nilikuwa nazo nimezipana, nimetolea Mungu gisi alisema, nimetolea zile franga. Nikakuya kunyumba sina fedha, sina lolote. Nikakuya juma moja ikaisha. Siku moja niko nalala usiku, ninakuwa naona kama mtu iko naniongelesha, mtu anakuwa naniongelesha kwenye niko nalala. Haiko ndoto. Ninakuwa sasa mwenye mtu iko naniongelesha, me haikuwe ndoto. Ule mtu iko nasema, anasema gisi ulinitolea zile pesa za kiwanja, ndakubariki, ndakupa kazi. Wakati mimi nalamuka, mimi nasema haikukuwa ndoto, lakini mtu alikuwa anasema na mimi, iko nasema ulinitolea franga ya kiwanja, ndakupatia kazi. Nikalamuka nikasema Mungu unasema na mimi ke utanipa kazi sababu nilikutolea franga ya kiwanja. Mimi nakia shuhudia ukubwa wa Mungu. Kuliisha siku mbili, Mungu akanipatia ingine kazi. Na ile kazi yenye Mungu alinipatia, sikutokaka munyumba kwenda tafuta kazi, ila kazi njo ilinitafuta mie na niko munyumba. Ilikuwaka magharibi, nimemaliza kuomba, mimi nasema niseme nilale kadogo, bananipigia simu, simu inaita. Wakati mimi nakamata simu, ni watu wa kazi njo wananitafuta. Wananiambia seme kama ndeza aenda tumika kesho, kama kesho yake ndeza aenda tumika, na kesho nikaenda tumika. Mungu alikuwa kama amesema na mie na kumisha siku mbili, na kesho yake nikaenda tumika. Na sikutokaka munyumba kwenda tafuta kazi, ila kazi njo ilinitafuta kuniita. Ndio kwa maana mimi nashuhudia ukubwa wa Mungu, mimi nasema asante kwa Mungu. Mimi Pana shukrani kwa kanisa ya Vuka Yordani yenye Mungu ashaka tutendea makubwa na maajabu, na neno la Mungu ni kweli na ni amina. Kila neno linatoka kwa madhabahu ya Mungu iko kweli na ni amina. Mimi nashukuru Mungu kuniunga na Vuka Yordani. Ni mengi tu yenye Mungu ashaka nitendea kupitia kanisa la Vuka Yordani. Mimi nashukuru Mungu kunipatia kazi. Kwa kweli nilikuwa sina fedha. Hii fedha kidogo tu yenye nilikuwa nayo kama akiba njo yenye nikapana nikabakia bila kitu. Lakini Mungu akasema na mie, na aliposema na mie, kesho watu wa kazi wakanitafuta. Saa hii kwenye niko nasema nishaanja kazi, siku tatu inaisha nimeanja kazi. Sitakuwa na shida tena ya kulipa kodi paske Mungu amenipa kazi. Mungu ni mwema sana. Mimi nashukuru Mungu sana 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 kuma kuna maajabu yenye anatutendeaka kila kwa siku kupitia kanisa ya Vuka Yordani. Mimi nashukuru Mungu na bariki na jina la Mungu kupitia mtumishi wake Elibariki Sumbe mwenye anatufundisha neno la Mungu, mwenye anajitolea kwetu. Mimi nashukuru Mungu kwa ajili yake na mimi nashukuru Mungu kwa ajili ya kanisa la Vuka Yordani. Mungu asifiwe sana. Amina.